It will not be fair at all. So I'm asking the leaders, wale tuko na wale tulichaguliwa na wale hawakuchaguliwa, let's come together. Let's talk about the peace of this country kulingana na vile Pope alituambia na kulingana the situation ile tunaye ya Pasaka inahitaji, hatujafika kutoka kwa Pasaka, mwisho wa Pasaka ni leo, tuweze kujijua, kujisamehea, kusamehea wengine. Yesterday I went somewhere, I went to the hospital somewhere and I saw people who are sick, wako ICU, wako wapi, and I felt mwanadamu amesahau hata yatapitia hapa kweli. Tunapigana mpaka kwa mazishi, na mazishi inatukumbusha siku moja tutaenda, tunaenda kupeleka vita, tunaenda kupeleka siasa huko. Mi ningeomba tujiweke mbele ya Mwenyezi Mungu ili mambo iweze kutulia kidogo, ingawa kwa sababu viongozi wale wako juu wanahitaji kupea nchi hii amani, kwa sababu sasa furugu iko juu na sisi wananchi huko chini tutarudi tuingie kwa mtego ya ukabila, mtego ya region, mtego ya vyama, na tukiingia hiyo tatu, then we shall burn this country. Let's not forget that God like Kenya amepoeza nchi yetu kwa njia mzuri, na pia tuheshimiane. Mimi ningesema hata rais vile aliweza kuingia kwa hiyo kiti, ni sisi tu tulipiga kura na tukamchagua akuwe kwa hiyo kiti, na watu ya milima mkaongoza mkiwa na Gachagua na wengine, na sisi wote tukapiga kura. Why don't we respect that time we did that? Tuache kurudishiania maneno kwanza, na rais naye aangalie ile mambo iko mbele yake. Wale watu wanafikiri wanamsaidia, maybe they will not come and help him. They just want the seat. Na president anasema anataka kwenda miaka yake 10, na wale wameinvite wanataka kupanga kukutoa 2027 na ndio wanafanya kazi na hawa. So where is Wanjiku for now? Tutaweka ukabila, tutaweka chuki, ndili kila mtu aweze kupata position yake ya kiti, na hiyo haitatusaidia. Why can't we forgive each other? Why? Mimi nimesamehea kila mtu, mimi sina shida na mtu. Hata ile kazi nilifanya kwa UDA day and night, I'm saying it was an experience. Na hiyo experience, kama wewe ni mtu mwerevu, jifikirie mara ya pili. Wale wanazungumzaga zaidi mambo ya Ukristo, tunazungumza tunasema anything happens, think twice, na uweke Mungu mbele kufikiria, I did this, what happened and why niko kwa situation ile niko. Mtu aanze kujifikiria kwa njia hiyo, na utatuliza roho yako. Kusamehea ni kitu very simple. Mimi sina shida. Mimi siwezi ingia hapo nianze kutukana mtu kama sasa president. Niliokoka, sitaki hiyo mambo ya matusi, sitaki. Tulitumiwa tukapiga hiyo, tukaita Lila Muguruki, tukaitwa nini, tukafanya hiyo yote, tukaingia tukapiga Uhuru Muigai Kenyatta, tukapiga tena. Sasa niingie vita ingine? Hapana, mimi sitaki hiyo. I will respect the president afanye tamu yake, lakini kukosoa nitakuwa laini ya mbele kama anafanya kitu ambaye hatukubaliani. I will say as a opinion yangu kama Ngunjiri, as a opinion, lakini mambo ya matusi hapana. Mtu kama Gachagua anasema pia wale wengine nayo wamuheshimu. Vita ya matusi tuache. Kama ni Kalonzo tumuheshimu. Ni mtu amefanya siasa yake kwa miaka mingi na kuna siku alihitajika na akasaidia, tumuheshimu pia. Pia kama ni Raila Odinga tunakuheshimu kwa ile kazi umefanya, lakini nawe usivuruge nchi so much. Also jua miaka yako vile umeenda pahali umefika, heshimu nchi hii na uheshimu wananchi wa Kenya. Na ninasema hivi, I agree that Kikuyu in Milima they voted 47.4%. Na wale walipigia Raila kura wa Kikuyu kwa sababu the data ziko, it was 13%. 47.4% ukiongeza 13%. Kikuyu, kwa sababu sasa Raila na Ruto wako pamoja, Kikuyu voted 60.4%. Nchi hii tunahitaji kufikiria mambo haya, na wale wataweza kufikiria kupiga mambo ya milima wajue that is the vote which made this country. That's the vote that made Raila na Ruto washikane kwa sababu ya 13% na ile 47 point.
4%. So na nyinyi watu ya milima mkumbuke, if you voted that way, na hizo kura mliweka kwa pande zote mbili, na hiyo watu wako pamoja, watashikanisha nyinyi ama watatenganisha nyinyi? That's the question you need to ask yourself because you voted. Second thing, if you have that vote, na najua hamkupiga kura zote, why can't you organize better in relationship of where you want to be? Msikuja tena tukagawanyishwe. Tunaona huko Matiang'i sasa amekuja, tunaiba Matiang'i. Hata watu wanasahau what happened the time he was there. Sasa hiyo watu wakumbuki, sasa ni hiyo watu ya huko Wakisii wakifikiri mambo ingine, sasa ni Matiang'i, ni Matiang'i. Haya, Central tuseme ni Gachagua, ni Gachagua. Pahali pengine tuseme ni Ruto, ni Ruto. Haya, kuna wengine pia anakuja tuseme ni Kalonzo, Kalonzo. Hii wananchi tunatenganisha namna hii, tutarudi tufanye nini tukiincite hao on tribal line? Why can't we come together? The leaders, they are not more than five. I don't think so. Watu wanapiga hiyo siasa ya juu sana, I don't think wako more than five. Kanisa, angalia hiyo watu, unganisha hao, kusameheana, waache kutenganisha sisi. Tuone ingawa kama tutaweza kuenda mwaka ingine mbili kwa amani, tuone whether it's possible. Lakini naye mambo nyeti, wizi, corruption is very high. So when we stand here and we are talking about mambo ya corruption and we are also leading in the corruption, then what will happen? People will not listen. There's no way you can do the corruption ukiwa peke yako. You must do with a channel of people. So people knows hii mambo yote ilikuwa ikifanyika na ile inafanyika ni hii na hii. Third, nimeona ministry nyingi ile watu wako, mjichunge sana kama mawaziri, kwa sababu ukiwa mkubwa ya department fulani ama ministry fulani, if it can be done audit, umeandika kabila ya kwako peke yako, region ya kwako ndio umeandika peke yako. Lakini ukienda pale pale kwa dais unazungumza mambo ya ukabila, na wewe unaongoza kwa sababu umeajiri watu wa kutoka kwenyu. Siku hizi nafasi ikipatikana kwa serikali, and that is the truth, and we shall give this data as once. Ikisemekana kazi imetangazwa kwa ministries, inagawanywa na tunajua ni nani anagawanya hiyo, yeye ndio kiongozi, anasema hii na hii na hii, hiyo ingine mchukue, lakini hii na hii na hii, hiyo ni yangu, ni mimi nitapeana hapa na hapa. Eh? I'm not saying that that has been done by the president. No, ni watu wako chini, hata kama anafanya kwa njia yake, lakini kuna watu wako chini wale wanaongoza hii mambo ya serikali, head of civil servant na nini na nini na ministries, wanafanya hii na hii na hii ni yangu, hii na hii na hii mbili, hiyo mpeane, lakini hii tatu nne, hiyo ni yangu. Wanapea watu kutoka region yao. Sasa unakuta sehemu fulani familia yao, watoto yao, wajukuu yao, hiyo yote ndio wameandika. Kama tunazungumza mambo ya ukabila, hiyo ndio ukabila, na hiyo imekwama in a very big way. Let it be done the audit one day, you'll be able to be shocked. Na tukisema ukabila pia inaendeshwa juu, hata sisi wenyewe tunaongoza ukabila huko chini. So I agree with the churches, ile mahubiri wametuambia mambo ya Easter hii yote na mambo wamesema mambo ya pesa kwa kuchanga ukiwa na nia mbaya, na mambo ya kupiga wale wanachangiwa vijana, mwende mkapiga watu kwa kanisa, ni aibu sana. It is very bad, mpaka mnafanya watu wengine wamekuwa scared, they cannot go in the church kwa sababu watatumiwa vijana. Na hiyo si kusema ati hata ni kweli kabisa ati ni kutoka huko juu, no. Kama ile ifanywa hapa, sijui ni Dandora ama ni wapi hapa, that was not from top. Hiyo ni watu tu kienyeji, siasa ya hapa ya magavana na nini na nini, hiyo ndio anapanga kufanya hiyo mambo ya vita. Kwa hivyo ningeomba hii Pasaka tuichukue, tuone kama tutaweza kubadilisha nchi yetu, na tuweke amani na tupendane na tusameheane sisi wote. That is my message. But I will come with a very crucial data of what I know and what is going on, na tukae kwa amani na tuchunge mambo isikuje katoke nje ya mkono yetu, ili iweze kuwa ni vita nchi hii. We don't want to fight. Hatutaki 207 again. Na mimi naambia nyinyi zaidi, hii kitu ikitrickle down, hiyo ukabila itrickle down iende chini, you regret. Moi taught me kuwakisha moto ni rahisi ya siasa, Na kupima is very difficult. Mungu awabariki on Pasaka. Tumemalizia mzuri na tujiweze kujiangalia mzuri, na ni pole sana kwa Pope yetu kutuacha just on the time when we were talking about the crucifying of the Jesus na kufufuka kwake. I hope itatufundisha mambo fulani kwa roho zetu. Mungu awabariki nyinyi wote.